Ni zoezi la kuruka kamba. Unapofanya zoezi la kuruka kamba means kwamba unafanya warm up. Tunasema warm up ina maana unauchangamsha mwili au unauandaa mwili kwa ajili ya kufanya mazoezi special. Je, unatamani kufanya mazoezi gani? Kabla ya kufanya mazoezi, basi ruka kamba, mwili wako uchangamke, blood circulation iwe nzuri, ya mwili uanze upump damu vizuri, yes, ili wewe uwe vizuri kabisa. Anaongezea kidogo utaalam kidogo, sio mbaya. Yes.
Unaweza ukaenda
Kwa hiyo hata na wewe ukiwa nyumbani una uwezo wa kufanya hayo mazoezi kabla ya kufanya kitu chochote ruka kamba. Yes. Wow. Yes. Sasa moja kwa moja kabla ya hajaanza, kama tulivyokuambia, tutakuwa tunafanya mazoezi ya lower body. Na maana kwamba kuna mwingine anatamani kufanya mazoezi ya butt, kuongeza butt, kutengeneza shape yako iwe na muonekano mzuri. Sasa zoezi ambalo tunakwenda kulifanya ni zoezi la kuongeza butt. Tuna boost tako likae vizuri, liwe vizuri kabisa, ili hata na wewe ambaye uko nyumbani, uko sehemu yoyote, una uwezo wa kufanya haya. Kama umeandaa benchi yako kama unavyoiona, kaa vile alivyokaa. Sasa unaweza ukanyoosha mguu wako, nyoosha mguu kama hivyo, unakuwa unanyoosha ukiwa straight. Nyoosha mguu ukiwa straight, unashuka chini, unapandisha juu kwa nguvu. Twende. Yes, 1 2 3 4 5 6. Hakikisha mguu unakuwa umenyooka. 7 8 9 10. Okay, now change another side. Hakikisha unabadilisha upande mwingine, fanya vile vile kama ulivyofanya mwanzo. One go. Yes, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hilo ni zoezi letu la kwanza ambalo una uwezo wa kulifanya kwa raundi tatu. Kwa wewe ambaye leo umeanza, unaweza ukafanya 10 mara tatu. Wewe ambaye tayari umeadvance, unaweza ukaongeza laps zako ukafanya 20 mara tatu. Hilo ni zoezi letu, kwa hiyo una uwezo wa kufanya zaidi ya mara tatu. Tunakwenda zoezi letu la pili. Zoezi la pili, utakunja mguu wako, utakuwa una place mguu ukiwa umejikunja, sawa? Haya, kama unavyoangalia pale, una place mguu unajikunja na huku unakunja. 1, 2, let's go. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tunabadilisha upande mwingine. Wewe twende upande mwingine, let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hilo ni zoezi letu la pili. Nikupongeze wewe ambaye unaendelea kufanya mazoezi na sisi. Nikupongeze kwa wewe ambaye umejaribu kufanya mazoezi kwa uzuri zaidi. Basi tunaendelea na zoezi lingine linalofuata. Hilo ni zoezi la pili, tunakwenda kufanya zoezi la tatu. Kwa leo tutakwenda kufanya mazoezi manne tu, mazoezi manne ya butt. Kwa hiyo tutakwenda zoezi linalofuata. Zoezi hili linalofuata pia ni la butt. Zoezi letu linalofuata ni hili hapa. This way. One. You see, let's go. Sawa? Haya, twende. Kaa pale pale. No, juu pale pale. Mguu unaenda huku, unaenda huku. Yes. Moja. Let's go. Mbili. Safi. Tatu. Let's go. Nne. Anafanya vizuri na wewe jitahidi ufanye vizuri zaidi. Sita. Let's go. Saba. Let's go. Nane. Let's go. Tisa. Let's go. One more. Let's finish one more. Nine. Utafanya upande wa pili. Lazima ufanye kwa usawa. Ukifanya huku, let's say umefanya 5 na kule ukafanya 10, usije ukapata picha mbaya ya shape yako. Kwa hiyo Tunaenda kufanya usawa kama tulivyofanya huku. One go start. One, let's go. Two, let's go. Three, let's go. Four, let's go. Five, let's go. Six, let's go. Seven, let's go. Eight, let's go. Nine, let's go. One more, let's finish. One more. Yes, we are done. Zoezi letu la tatu tumeamua kufanya moja kwa moja, lakini unaweza ukawa unapata break kama tulivyosema, pata one drop of water, upumzike hata dakika 1 au sekunde 30 zinatosha kwa ajili ya kupumzika. Unapata maji kidogo ili uweze kuendelea na mazoezi yanayofuata. Kwa hiyo moja kwa moja tunakwenda kufanya zoezi letu la nne ambalo ni la mwisho, tutakwenda kuconclude, lakini yako mazoezi mengi ya kufanya bila kifaa chochote ukiwa nyumbani. Ukiwa nyumbani kuna mazoezi mengi ambayo una uwezo wa kufanya bila kutumia kifaa chochote. Kwa hiyo hii ni session fupi, lakini twende tukamalizie zoezi letu la mwisho. Okay, let's start. Zoezi la mwisho tunafanya zoezi la hips. Unatanua pembeni tu, pembeni kwa ajili ya kutengeneza hips. Ile ni zoezi letu la mwisho kwa ajili ya wewe ambaye unatamani ufanye mazoezi ya shape. Let's start. One, two, start. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Change side. Oh, one. Hakikisha mgongo umebendi. Two, nice. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, hayo ni mazoezi ambayo jikate hapa. Hayo ni mazoezi ambayo tulikuwa nayo hapa, tulikuwa tunafanya na mwanafunzi wangu anaitwa Malaika au Angel, napenda kumwita Angel. Kwa hiyo tulikuwa kwenye session ambayo ni nzuri kwako. Tumeanza na kuruka kamba ambapo tunauandaa mwili kwa ajili ya kufanya yale mazoezi, lakini mazoezi ambayo tumefanya ni mazoezi ya shape. Tumekuonesha ni demo kwako, lakini una uwezo wa kufanya zaidi kuliko sisi. Na umejisikiaje baada ya kufanya hayo mazoezi? What do you feel?
Nimejisikia vizuri. Nilivyokuja nilikuwa tofauti na mudi tofauti, lakini saa hizi niko vizuri.
You feel good.
Yes.
Na zoezi ambalo umekwenda kulifanya, je, zaidi kuna mwingine anaweza kafanya ana feel maumivu ya mgongo. Kwako wewe umehisi, umefeel wapi zaidi? Umefeel mgongo, umefeel miguu, umefeel ni nini zaidi? Where you feel?
Nimefeel miguu zaidi, kwenye mapaja.
Mapaja, lakini pia butt
Yeah. Yes, kwenye mapaja ya maeneo ya chini.
ya chini, full body, lower body.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo hicho ndio tulikuwa tuna concentrate nacho, lakini nikukumbushe kuwa unapofanya mazoezi hakikisha malengo yako yatimie, kwa sababu pasipo malengo kutimia utafanya mazoezi bila mpangilio na bila kufika malengo. Nikizungumzia swala kufanya mazoezi na kuangalia chakula, tuzungumzie kwa Malaika. Malaika, vipi programu yako ya chakula na mazoezi ikoje kwako?
Kulingana na target yangu, nakula kawaida, wanga,
Kawaida
protini, nakula kawaida, nachanganya milo yote lakini na balance.
kwa kubalance, hauli ile too much, wanakuambia mwingine anakula yani kila muda na vyakula ambavyo kwako unaviepuka zaidi ni zaidi unaviepuka au unakula vyote tu?
Yes. Yeah. Naepuka zaidi vyakula vya sukari.
Vya sukari zinaitwa baga, kuna baga,
Yes. Ya vitu vitamu vitamu, chocolate, ice cream.
chocolate, ice cream
Yes, vitu vya sukari sukari naepuka zaidi, lakini carbs kiasi kidogo.
na ya kinywaji tunasema chupa kubwa, eh? Tunazungumzia chupa kubwa. Bia unatumia
Hapana.
kwa kiasi kidogo?
Yeah.
Wine. Okay, nikushukuru wewe mtazamaji wa Kabata Media Umekuwa na sisi kwenye kipengele hiki ama kwenye kipindi hiki ambacho tumefanya mazoezi na wewe. Kama tulivyokuahidi mwanzo, tutakuwa na session ya mazoezi ya shape. Hiyo ni portion ndogo ambayo tumeianza leo, lakini kuna mazoezi mazuri zaidi ambayo yatakufanya wewe uweze kufika malengo. Haya ni mazoezi machache ya kuanza nayo, lakini vipindi ambavyo vinafuata basi tutafanya zaidi na utaweza kufika malengo. Unawaambia nini watu ambao wameona umepambana na wao wamepambana wakakuangalia hapa, unawashauri nini au unawaambia nini?
Wajitume. Mazoezi sio rahisi, sio kitu rahisi. Lazima uwe na wito ndani yako, yani kwamba unaamua kufanya hiyo, lakini sio kwa kulazimisha.
Uwe committed.
Yeah. Fanyeni mazoezi kwa afya zenu, sio lazima tu ufanye mazoezi ili upungue, no, ila kwa ajili ya afya yako. Na pia ni anti-aging nzuri sana mazoezi.
Wow.
Yeah. So fanyeni mazoezi.
Wengine wanapunguza stress.
Of course, kama nilivyokuambia nimekuja hapa na mood tofauti hata trainer aliona, lakini niko vizuri sasa hivi. Ni therapy nzuri.
Wow. Wow, therapy nzuri sana. Na mimi pia nilielewa hiyo. That's why nilikwambia moja kwa moja, lakini sasa hivi umekaa sawa.
Yeah.
Okay, nikushukuru sana, uwe na wakati mwema, tukutane vipindi vijavyo. Thank you.
Tschüss.